Kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema ya uhai na afya njema. Tumekutana asubuhi hii leo kwenye kikao hichi ambacho si kirefu sana, nusu siku tu kwa sababu ya siku yenyewe Ijumaa leo ni fupi, kwa ajili ya lengo kuu la kupata matokeo ya tathmini ya matumizi ya bima kwa taasisi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mtakumbuka kipindi cha nyuma kidogo nililetewa madodoso kwa ajili ya kujaza na ilitakiwa muyawasilishe kwenye ofisi za TIRA Zanzibar kuonesha ni jinsi gani mnatumia bima kukatia mali mbalimbali za serikali. Naamini tathmini hiyo imeshafanyika sasa baada ya kuwasilishwa kwenu, na leo itakuwa ni siku ya kupata matokeo. Lakini mbali hata tathmini hiyo pia tutapata kuifahamu pia TIRA vizuri kutokana na presentation ambayo itafanywa na kamishna. Lakini baadaye watakapowasilisha tathmini ile tutapata kujua ni kwa kiasi gani tunatoa umuhimu wa mali za serikali kukingwa na majanga mbalimbali. Ndugu zangu, mnafahamu serikali inatumia fedha nyingi sana kuwekeza kwenye miradi mbalimbali. Na miradi hii inatakiwa kwa kweli iweze kukaa kwa muda mrefu, serikali iweze kuwa inafanya tu maintenance ili fedha zinazopatikana nyingine ziende kuwekeza kwenye maeneo ambayo bado yanahitaji uwekezaji. Sasa kuzikinga mali hizi ni swala la msingi sana, kwa sababu bila kufanya hivyo kuna majanga yanaweza yakatokea ikalazimika baadaye serikali kurudi kwenda kuwekeza kwenye mambo ambayo ilishafanya kwa sababu tu hatukuchukua hatua za kukinga kupitia bima. Sasa tunalo shirika letu la bima ambalo lingeweza kusaidia kuweka hizo kinga kama tukilitumia vizuri. Leo tutafahamu hapa ni kwa kiasi gani nyinyi wote ambao ni watendaji wakuu kwenye taasisi zenu, kwenye wizara zenu, mnachukua hatua stahiki kuhakikisha kwamba mali hizi zinalindwa. Lakini mbali ya kwamba nahamasisha kwa upande wa serikali, ni lazima pia tuhakikishe mifumo yetu ya vihatarishi ile tunaiweka vizuri ili kila mtumishi aweze kufahamu na kuhakikisha yeye binafsi pia anachukua hatua za kuweka usimamizi na kuhakikisha kwamba anajaribu kuondoa zile hatari ambazo zinaonekana ziko pale wazi, na kuwa na ile tabia ya kujiwekea utaratibu pia mbali katika serikali na sisi binafsi kwenye mali zetu kuziwekea pia kinga za bima. Tunachukua hatua ya kujenga majengo yetu ya thamani kubwa sana, lakini wakati mwingine na yenyewe yanapata majanga na hayana bima. Na wakati mwingine ni hofu tu, unahisi kwamba labda bima ni gharama kubwa sana, lakini ajabu yake ukienda ukifuatilia wala sio gharama kubwa. Unajenga nyumba sijui ya milioni 200, 300, inaungua mpaka mwisho, baadaye unapata shida. Na hizo hela zako ndio sijui umezikopa saa nyingine au ndio umedunduliza kwa miaka mpaka unakaribia mtu kustaafu saizi, kisha inaungua. Wakati pengine kwa bima isiyozidi hata 500,000 kwa mwaka unakuwa umeiwekea kinga, na likitokea lolote la kutokea basi walau unaweza kufidiwa na ukarudishwa kwenye hali yako. Kwa hiyo nihamasishe sio tu kwa mali za serikali, lakini pia hata sisi binafsi tujiangalie mali zetu. Tunatumia nguvu nyingi sana, tunatumia akiba zetu kununua vitu hivi, magari yetu, nyumba zetu tunajenga. Kwa kweli ni washauri muende shirika la bima mkapate elimu stahiki ili muweze kujua na muweze kuwekeza bima kwenye mali zenu ili zisije zikakumbwa na majanga.
Lakini taasisi za serikali ambazo zinamiliki jumla ya vyombo vya moto 157 ambavyo havijakatiwa bima zikate bima ili kuondolea serikali mzigo wa kuingia gharama ya kukarabati vyombo au kununua vyombo vingine pale ambapo janga linatokea. Aidha, taasisi za serikali husika zinahitajika kutekeleza matakwa ya sheria ya vyombo vya moto vya serikali, the Zanzibar Government Motor Vehicle Act, kwa kukata bima kwa vyombo vya maji kama 7 ambavyo havina bima hadi tunafanya utafiti huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya kipekee niwaombe makatibu wakuu na viongozi wote mlioko hapa Kwamba mamlaka inategemea kufanya mabadiliko ya sheria ya bima sura namba 394, wasilisho namba 2 ambalo litafanywa. Sheria hii ni mtambuka na inagusa kila sekta. Ili kuwa na taasisi ya kisasa na jamii ya kisasa, ni vizuri kuhimiza matumizi ya bima. Tutawaletea mapendekezo ya sheria ya bima kwa maana ya bango kitita, namna ya kujaza kupitia ofisi yetu ya Zanzibar. Maombi yetu ni kwamba muwaelekeze management ya wizara ili waweze kutupa maoni ya maeneo gani yanahitajiwa kufanyiwa maboresho kwa maslahi ya maendeleo ya bima nchini, lakini maendeleo ya nchi. Na dodoso hiyo haimaanishi unaijua sheria ya bima, utataja tu unataka sheria izingatie nini. Au sisi tutawaelekeza wanasheria, tunashirikiana na ofisi ya AG, Attorney General, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukishaonyesha hayo maeneo, wao wataainisha kwenye sheria wakaweke wapi. Kwa maombi yetu kwenu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kupata maoni rasmi ya kila wizara. Tukipata maoni ya kila wizara inakuwa rahisi kusema kwamba jambo hili limeshirikisha wizara zote, makatibu wakuu wote, na maelekezo yao au mapendekezo yao yamezingatiwa kwenye sheria ya bima kama ambavyo mtatupa kwenye bango kitita ambayo tutawaletea baada ya mkutano huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kuhitimisha utafiti wetu, katika mpango mkakati wa taifa kwa maendeleo ya sekta ya fedha 2022-2030, National Financial Sector Master Plan 2022-2030, kuna mkakati madhubuti wa kuendeleza sekta ndogo ya bima na kuhakikisha kuwa inachangia pato la taifa kwa kiasi si chini ya 3% kufikia 2030. Na serikali ni mdau mkubwa, kama alivyosema Katibu Mkuu Kiongozi, unapowekeza kwenye Zanzibar Insurance Corporation au National Insurance Corporation, bado unapata gawio kama serikali, lakini unapata kinga kwa mali ambazo umeziwekea kinga. Kwa hiyo hatulose na hivyo hivyo unaongeza mchango wa sekta katika kuendeleza kuongeza pato la taifa. Sheria mbalimbali zimerekebishwa kwa lengo la kutimiza azma hii, kama alivyokwisha kusema naibu kamishna. Tuna sheria ya importation ambayo imeruhusu all imported goods zikatiwe bima, na hii itaongeza mapato kwa SMZ, itaongeza mapato kwa makampuni yetu na kodi mbalimbali. Hivyo ni vyema tukatumia sheria hizo ili kufikia lengo la serikali zetu za pande zote mbili za Muungano, yaani Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni furaha yangu kuweza kukaa pamoja nanyi na kufanya wasilisho hili ili tuweze kupata maelekezo yenu na mapendekezo yenu. Mamlaka ya Usimamizi wa Bima ipo tayari kushirikiana na taasisi za serikali zilizopo chini yenu katika kutekeleza sekta ndogo ya bima na kuweka kinga za bima dhidi ya majanga mbalimbali yanayoweza kuathiri utendaji wa taasisi hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nirudie tena niwashukuru sana kwa kuja kutusikiliza kwenye utafiti wetu na mrejesho ambao tumeufanya, lakini tuwashukuru wale ambao walijaza dodoso zetu, taasisi 63. Tunawashukuru sana sana sana, kwa sababu zingine hazikuweza kujaza kwa sababu mbalimbali, lakini tunawashukuru wale taasisi 63 waliotupa mrejesho, na sisi tuko tayari kutoa mrejesho kila wakati kwenye utafiti wetu. Utafiti huu utakuwa uendelevu, kila mwaka tutakuwa tunafanya tathmini ya namna gani serikali imejikinga na mali zake.